At your early 20s, you should kiss every frog.
Yeah.
Kiss chura yoyote yenye unapatana nayo. Ati yako 100% hakuna love of your life hapo manzi. Hiyo nayo ni awkward manzi.
Hii nyumba fulani Mombasa imekuwa nini inaitangwa aje?
Makumbusho.
Na sijui hiyo 11 story building. Nauza smoky. Anaweza kuwa asha kama up na idea kutengeneza mashine yenyewe instead ya msee anakuwa anafanya hii kazi yote, atengeneze hiyo trolley ya kuuza smocha imeomoka. Una get?
Kitu ya kukatakata kachumbari.
Bas kitu like inakatakata. Alafu
Lakini
na bado inakufungia hiyo masmocha nini inakupangia.
Hello guys, tumerudi tena na our episode 2 of our season 1 podcast. Manze, thank you for your support pale hivyo YouTube. Tuendelee tu venye mmeendelea. The subscription and sharing and watching our video. This is our second video. As I have said, season 1, episode 2. I am Names.
Amrayo. Comment, subscribe, like, share the podcast. Alafu ukiona chenye tunabonga ni matope,
Usishtuke, just comment hapo.
tuambie hapo tu.
Tuambie hiyo ni show.
Leo, pia
Hiyo ni shit tunaongea.
ndio hiyo sasa.
Ndio.
Alafu na ukicheki hapo hivi kama ina make sense, tupatie topic ingine.
Na ukitukomentia what you want us to talk on the next topic, so tunaweka kwa the next nini episode yenye tutakuwa tunatoa, tunawekea kulingana na venye comment zitakuwa zimekaa.
Alafu nimecheki nini leo Kamene alikuwa na pay advice kwa madem.
Guys are gonna come for me, but I'm the only one who will tell you this truth, baby girl. Baby, in your youth, when in those ripe, ripe 20s, do not limit yourself to one person. Because the person you think is the love of your life right now, I can guarantee you 100,000% is not the love of your life. Let me tell you something. Your youth is for you to experiment, okay? Go out and kiss all the frogs before you find your Prince Charming. What? How will you know what your Prince Charming is if you are stuck with one frog? You've only kissed one frog.
Jeez.
How are you going to know what you like or don't like in a man if you're going to limit yourself to one? Go out there and see. And or date msee ako na dready, date light skin, and or date pointy.
We. Ala.
You know what? Date them at the same time.
Hapo kwa light skin machore. Eh?
But what I'm just saying is, don't limit yourself to one person. Allow your youth to be full of experiences, because experiences teach you, okay?
Yeah.
There's no better teacher than life itself. And you're not going to live a full life, especially when it comes to your experience and your knowledge of love, if you're going to limit yourself to one person, okay?
Eh?
If you want to date three at the same time, do it.
Jeez.
So that you can see, kwanza that's efficiency, so that you can see at that particular point, what do I like?
Efficiency.
Do I want to be taken on movie dates?
Eh.
Am I a stay inside the house kind of
Baby girl.
A baby girl ati on your 20s ati unafaa kudate like 3 men, like okay, 2 ladies.
Unajua the words zenye alitumia ati in your girls at your early 20s, you should kiss every frog.
Yeah.
Kiss chura yoyote yenye unapatana nayo. Ati yako 100% hakuna love of your life hapo manzi. Hiyo nayo ni awkward manzi.
Hebu niambie the fact that dem okay, dem ako 20s then ako zile za nataka huyu, nataka huyu, bado hajajua chenye anataka in life.
Unapata demu amekula vitu mingi hata kuliko sukari.
Hebu niambie, alafu test zote
Ako na flavor zote. Hadi flavor yenye wewe mwenyewe hujaitumia yeye
yeah, holiday
ashakaguzia mara.
aki. Alafu so, anyway, like hebu tuambieni ama mna
Yeah, was that right manzi? Hiyo ni vizuri kwa advice younger generation. Ati you must try everything, like date everyone who you want to be in your fucking life
in your 20s.
in your early 20s. Usisahau bro, this is the age, this is the future tomorrow. Usisahau hivyo.
Sure.
Na sahi huku nje like there's some so many fucking diseases huku nje.
Na vitu mingi sana.
Magonjwa ni mingi mzee.
Kwanza nilisikia kwa nini fulani leo test fulani kuna ugonjwa inaitwa chlamydia, niko zile za hiyo ni gani?
Hadi sikuwahi soma.
Hata mimi sijui.
Guys, mmesikia hiyo? Okay, nilipata kwa nini kwa loyalty test like sijui demo amefanyiwa ile loyalty test, then kasimu kake kanapitiwa hivi. Wanapatana na jina chlamydia. So si mwenye alikuwa afanya nini loyalty test akaamua kugugu ajue hiyo ni nini.
Na hiyo ni
Anapatana ni ugonjwa sijui ya zinaa sijui hizo mama
kasende imeomoka.
imeomoka bana grade 2.
Lakini unaweza pata like ukipata msee anapeana such a device, manze sio kuna demu mwenye ana follow such things, unapata nini yenye ina mentor ni poverty manze.
Yeah. Okay, mi niko swali moja kwake.
Ni poverty. Ni poverty.
Do you think yeye alifanya hivyo? Si saizi yeye si yako past 20s.
Si ndio, yako past the 20s but
Do you think yeye alifanya hivyo akiwa 20s? Ama ni nyinyi girls the younger gen ana try kumisread?
manze, lakini just for the wise one, ukifikiria utamfuata, ukifikiria utamfuata, that's up on you.
Oh, wewe uko sawa. Okay, mimi chenye naweza ambia ma girl child ni si kila kitu.
Lakini
Okay, not alone the girl child ama like everyone. Sio kila advice unapatiangwa unachukuanga.
unaweza pata pia demu ukidate wase wengi utakuwa na do manze, uko na masponsor wengi.
Yeah. Utapata experience.
Huyo huyo anakutumia credo,
Kununua nywele.
wewe ananunua bulb, wewe anakuja anatengeneza kitanda.
Hebu niambie. Ati we kama baby girl kazi yako ni kukaa. Alafu uko zile za hello usikii sina credits
Hata sio hivyo, leo niko na Rayu, kesho niko na Names, kesho sijui niko na nani.
bana.
Unapata you have the best experience ever. Yaani wewe
Lakini hiyo experience itakupeleka wapi?
si unakula hadi ya wajukuu wako.
Ati saa hizo unaitwa mshosho lakini
Ndio mshosho, lakini ngori msee.
vitu zenye ulifanya yenyewe. Ele, hebu tuambieni hapo hivi kwa comments kama hiyo advice wewe unaona kama inakufaa ama
It makes sense. Yeah, adapt.
but at the end of the day utapata bado kuna msee ataenda kwa zile za ai usikii huyu namtambua hizi ni misread, hii ndio yenye nachukua, ako on vibaya.
Utapata kuna wase wenye wanamfuata Kamenje kama venye kuna wanaume tunafuata Kibe.
That's the wacheki wajua one thing with Kibe. Okay, ana fight vitu zenye ana fight vitu zenye yeye alitry zikafail.
Alafu kuna kitu ingine niliona amesema like ukuwa uni ama kole you start your own business. Hiyo ina make sense.
Okay, at some point hiyo ina make sense.
Ina add up.
Haija nini like unajua at the end of the day hajasema lazima unifanye hivyo. Hajaforce mtu yeyote. But okay, unaona msee mwenye ako uni ama ako college. Saizi akiweza start a business by the time anamaliza ama ana graduate atakuwa already asha.
Invest.
Yeah. So at the end hata we nini like akimaliza kusoma like anatokea huku nje kusema gava usikie hakuna jobs na the likes.
Yaani gavo unatetea msee.
Mi sijatetea. Enyewe, okay, mi sijatetea mtu yoyote. Mi niko zile za
Tuseme for example, si ndio?
yeah,
Unasomea tuseme
engineering ama
unasomea engineering. Alafu capital yenye uko nayo ni ya kuuza smokie. Si unaelewa life ya comrade.
Yeah, sure.
So ukimaliza at the time you are done with your engineering course, nataka kuniambia you will go on na
Unacheki, mimi naweza kwambia hivi. Okay, the thing that inaweza fanya
ama utakuwa na enough money ya kununua.
Okay. The thing yenye unaweza fanya, tuseme uko msee ako pale hivi engineering, lakini sasa ameanza hiyo busy ya kuuza masmocha nini. So mimi naweza ku advise hivi, by the time unamaliza maybe anaweza kuwa asha come up na idea, si anauza smoky.
Anaweza kuwa asha come up na idea kutengeneza mashine yenyewe instead ya msee anakuwa anafanya hii kazi yote, atengeneze hiyo trolley ya kuuza smocha imeomoka. Una get?
Kitu ya kukatakata kachumbari.
Bas, kitu like inakatakata. Alafu
Lakini
na bado inakufungia hiyo masmocha nini inakupangia.
Labda useme ikuwe sponsored. Ikikuwa sponsored, kama hiyo biashara itakuwa sponsored inaweza.
Okay, at the end of the day unajua pia capital, wewe unatafuta do. So by the time hii do yenye unatafuta bado itakuwa noma kusponsor hiyo nini yako, the ideas and the likes, but
Mi naweza onelea like hiyo idea inaweza make, lakini inaweza make to in a government whereby youths are supported.
yeah.
Like mnapata loan yenye inaweza kusaidia.
Na sio unapatiangwa help.
Hiyo ni ya shule. Tunasema start a business.
Hiyo ni ya shule na kuna mademu wenye anapatiangwa help anaenda Naivasha. Sijui for a week. Kuna 60K.
Sasa tunaona hao ni watu wawili tofauti.
Yeah.
Mmoja tuseme mmoja ako na akili, mwingine hana. So ukiweza pewa 60K na gava, ukiwa comrade, hiyo ni pesa mzuri sana.
Yeah.
Ukihesabu life ya hostel, hapo nje, ukipiga hesabu utakula nini chapo. Unajua
Chapma dola.
kuna comrade mwingine alisemaga tumbo yake ikiweza funguliwa sijui inaweza sijui toa tani ngapi za chapo.
Bedhi unajua life ya comrade ni zile za like asubuhi ama hivi kila saa akifikiria mambo kama anadai kudishi, ataenda pale hivi kwa madhe kwa kibadaski, anaitisha chapo ama zile chapo na ile supu ya beans, na yako sawa, acha anatosheka.
Tunaona tukisema hivyo then tuseme for example gava top up na kidogo.
Hmm?
Baki ukiwa comrade usipigie do yenye gava itakupea, usipigie ikuwe ya sherehe.
Yeah.
That's nonsense manzee. Unapata uko yani your early 20s unapewa pressure na mtu ako 40s akienda Naivasha. Those are two different life.
Wale
Hizo ni maisha mara mbili. Unapata yako na yake yashajijenga kitambo, alianza kujijenga kitambo hata before uzaliwe. Amekupiga mara ngapi? Amekupiga
dabu.
mara twice. So peer pressure is peer stress.
But unajua pia kuna wase upata do wako zile za like anachizi. Like ushaipata na ule msee like ukimpatia tu do hivi anachizi ako zile za juu chenye atafanya. Kitu ya kwanza nafikirianga ni like kama boy child pale hivi, kitu ya kwanza atafikiria ni niende ni boy mzinga, sijui ni kam, sijui nifanye nichukue
Pana. Hiyo ni mambo ya dunia. Peer pressure is peer stress.
no. Lakini we cheki miche tu naweza waambia we jinice venye una feel ni poa kwako before ukufe.
Ah, wewe unatupoteza.
Asikuwapoteza. Nakwambia kuna msewezi advice.
Asha advisiwa.
Chenye kwenye yako kwa zile za like okay. Ye kwa life yake ako zile za mimi huyu ulifunzwa na mamako. Ye bado hajafunzwa, yale ako zile mimi nitafunzwa na ulimwengu.
So yeye bado
Ye bado ulimwengu hajamfunza. So nangoja afunzwe na ulimwengu.
anang'ang'ana na kale kitu ka peer pressure.
Ndio hiyo sasa like ana fight. By the way utapata mzee ako pale hivi. Akipata do yake maybe akienda job ama akifanya nini, the first thing atafikiria ni badala ya ni venye atatengeneza kesho akuwe na hiyo do, ako zile za mimi sherehe vibaya sana.
Kisha anatoka sherehe, kesho anaanza ku blame gava.
Basi anakam kuanza kusema sijui gava ilifanya, sijui Ruto, sijui nani. Lakini at the end of the day pia gava inatu bado gava si eti kwa sawa. Pia yenyewe inatuhala huko nje yenyewe.
Lakini kila kitu iko na up and downs zake though.
Kila kitu yenye utafanya kuwa mjanja tu.
Manze, peer pressure isikupee nini, isikupee wasiwasi.
Like okay, bedha kuna one reason bedha na understand why wase wenye huchukua do zao, like wanaenda kujinice nazo, like anaenda ako zile za leo nimepata do.
Lakini ngoja kwanza nikuulize, kwa hoja gani uko 20s na mimi niko 40s unajaribu kukimbizana na mimi?
Si maybe utakufa na 60, mimi nitakufa na 50. Tutakuwa na lifespan the same yenye sisi wote tumejinice.
Na kama wewe ungejicontrol kidogo, uko sure utakuwa na hiyo 40?
Haikukufa kukufa, unajua inanga date. Waweza kufa anytime. But okay, mimi chenye naweza waambia, do not struggle with life that can end at any time.
Ah, kwenda huko wewe.
But still kuna hawa wasee wote wenye huo msee hata akifanya hivyo ako na akili. Umecheki maybe like kuna zile vitu zenye ameona huko nje zinafanya like ako zile nikipata do zangu mimi naenda kupiga sherehe. Umecheki? Na sijui KDF 11 story building. Hii nyumba fulani Mombasa imekuwa nini niitango aje?
Gumbush. Lakini iko at least cause by the way hapo hivyo tunafaa ku gava the county government ya Coastal manze, cause there was no life which was lost and for the action wenye wamechukulia haraka haraka before it's too late, mwanze kusema, "Oh, sijui hii nyumba ikijengwa gava ilikuwa wapi?" Lakini saa hii at least.
But hebu niambie wewe unachukulia perspective ya nini ya wale watu wenye wana stay huko, the residents. What about ule msee mwenye the owner of the building anafeel aje?
Ona ukifuatilia ona kwanza, like tuseme for example, useme ni kufuatilia story na hiyo building before ianguke, utapata like walitumia shortcut mingi sana.
Hmm?
Yeah, hizo ni shortcut.
Sijakataa, lakini jua aliinvest do hiyo shortcut bado alihitaji do.
Sasa si ndio hiyo sasa ni yeye, you're supposed to blame yourself and your contractor.
Yeah.
Yeah.
Lakini
Because you can compare money na
at the end of the day kama ni wewe ulikuwa unaona hiyo building, pole kwako. Ilo enda kaa chini ili structure again. No, yeah, by the way, mashamba ni mingi zinauzwa, jenga ingine imefollow lights track. Yeah.
Na utumie the right contractor manze,
Na wasi wenye hata kumislead.
si ndio?
But unajua saizi acha kwambie the issue inakujia hapa. Kwa contractor wote si saizi wako shule wanasoma na nini? ChatGPT. Alafu ukikaa kwa ground unamwambia afanye nini? Si obvious atatafuta shortcuts.
Unaweza pata pia kuna hii reason nyingine, sijui kama ushaipata hata kengine ati unataka, tuseme for example, photographer, then kuna mori atakwambia, "I know someone who is cheap."
Yeah. Cheaper. Yeah.
Yeah, that's the reason unapata vitu zingine zinaenda because of the someone who is cheaper.
Sure.
Unapata una avoid kupitia the right way with experience, unaenda the wrong way with inexperience.
Sure.
That's why unapata kuna a lot of negative and kupoteza madoo huko nje.
Unapata kuna nini, kuna skit fulani like unaona hiyo I know someone cheaper. Wewe unapigwa tu kipicha yako smart pale hivi. Wewe umeenda ukahaya manguo, umeenda ukahaya kiatu, shati, sijui koti, sijui ulitisha nani.
Trading.
Bas, sasa umezivaa.
Mtu wa trade.
Bidhaa kuna dread za kuhaya.
Alafu unavaa like okay, unaivaa kama kofia.
Hata mimi na haisha zangu msee. Hata mtu mwenye anataka 24 hours.
Dread. So alafu unapigwa picha yako hapo hivi smart. Au picha ikikufikia, unapata iko na logo kutoka pale juu mpaka huku chini.
Logos.
Eh,
Ah, hiyo sasa mimi nakuuliza msee, nilikwambia ni uji advertise ama nilikwambia nipige picha?
Ni someone cheaper. Wewe ulikuwa unatafuta msee. Acha nikwambie.
For one thing, Siwezi kuja kwa studio yako nipige picha uweke logo yako.
Yeah.
Pia mimi niko na logo yangu.
Obvious. Unajua chenye ule msee anasahau ni eti si umelipia for the service.
Si ndio? Not for the advertisement.
Unaona kwa advert anafaa kukulipa.
Hata advertise. Si ndio? Sio kuweka picha zako ati logo zako hapo 120. Kwa picha yangu moja.
Kwanza kwa picha yangu na nimekulipa. Hata kama nimekulipa chwani. Yeah, yangu huwezi eka. Ukieka hiyo ni yako.
Ati logo zake 120.
Sasa imejazana hapo hivi.
Kwa picha yako moja msee.
What's the need basi ya kukuwa na hiyo nini yako? Na hiyo job yako?
Si ndio hiyo sasa haina?
Acha nikwambie one thing, kuna ile unaenda unapiga kazi yako safi pale hivi. Then wasi wanaanza kuulizia ule msee mwenye ulifanyia hiyo kazi ilifanywa na nani?
Si ndio? Wacha wakutafute.
Eh, lakini acha kujaza malogo kwa nini kwa picha za wasee na wamekulipa pale hivi. Si basi wewe ndio unafaa kuwalipa for the advert at the end of the day.
Manze. Alafu manze msisahau kuangalia hapo hivyo kwa the sharing button as we continue with the story na subscription manze.
Tusaidie tufike hiyo 10K subscribers
Tuseme target yetu for this nini itakuwa how?
for the month.
For the month itakuwa
Mimi nilisema tukuwe na target kama okay, target yetu for the month ni 10K subscribers pale hivi kwa YouTube. Enda subscribe, like, share. Alafu unaweza share kwa mabeshte wako, kwa wasi wenye unaweza feel like it's iko fun, itasaidia hata wenye unaona itasaidia, unaweza share kwa bora.
Na nikuulize, ushailala stage?
Azizi. Sijai.
Si wanasemaga kama wewe ni mwanaume lazima ukuwe umelala stage.
Hiyo nayo hapana. Hiyo nayo
Hujaiwekwa na pingu
nishaijieka lakini sijaiwekwa.
Msee. Acha tusiongelee hiyo.
Ah, azi.
You are inexperienced driver.
Acha nikwambie. Acha nikwambie. Like si kila mtu like okay. Mimi naweza sema hata kama uko hapo hivi, kama wewe ni boy child ama ni girl child. Si kusema like hakuna mademu wenyewe kwa hizo manini. Na bado kuna mademu pia hushikwa na mapolisi, mabro bado kuna cases kama huyu wetu mwenye ako huko nini Vietnam. Si ni dem, si eti ni mwanaume.
Ni kama huku wako time ya corona msee.
Nilikuwa chiki ili happen hivi ka hiyo time nilibakisha tu hapa kadogo tu nishike. Lakini the uzuri nilipata chance ya kuponyoka nikarudi kwa fence na hivyo ndo nilikosa.
So mguu yako ndo ilikusaidia, uko na Subaru, wewe mwenyewe ni Subaru.
Niko na Lexus.
Hebu guys tuambieni about your experience on that one.
Experience yako na mapolisi ama majege.
How will you take it?
Bedha, kuna hii story fulani, kuna hii story fulani nilisikia.
Kupelekwa stage.
Ni sheng gani ukisikia msee akitumia unajua msee ni wa 1990s?
Kuna sheng zingine manze msee. Kuna sheng ingine ngori hata unasikiaga
Unasikia like
ati unasikia ati kuna maponye wanakuja na hapo.
mwenyewe ni nini? Hebu niambie saizi nimepata
Maponye si ni makara majege.
rahisi. Hiyo na hapana. By the way, kuna vitu zingine ziko outdated za zitolewe tu kwa topic tu. Yenyewe alafu kama we ni msee uko hapo hivi una watch, update yourself na vitu mpya. Si tunataka kuongea sheng alafu tena unakaa kuongea sheng ya 19 sijui what.
Ile
Ile vijana wa Mau Mau, unajua hiyo time ni wa Mau Mau walikuwa vijana wenye walikuwa wanaongea sasa.
si ndio hiyo.
Sasa hata heri sasa ujaribu hii ya kisasa though na kuelewa.
Eh,
Kuelewa unauma nje yote.
okay. By the way, unaona pia wase wenye wako saizi, si ati ni kumaanisha ati like wanaelewa. Unaona chiki kama Wakadinali, hizo wimbo zao, usiniambie ati ni kila mtu anaelewango. Si kila mtu anaweza watch hizo wimbo zao ama anasikiza na anaelewa.
Lakini unajua wasi wengi ngoma za Wakadinali, watu wengi wanaavoidigi hiyo sheng yao, but so far kuna ngoma mimi nishapata educative kama za Wakadinali.
No? Yeah, zinakuanga na ile lesson fulani.
From politics, kila kitu like
Politics, love, entertainment, like whatever you want.
kila kitu, kila kitu hizo mangoma za Wakadinali zinakuwaga so much nini educative.
Lakini kuna place zingine sijui huu tu nini utu mislead. Na sijui
Venye vitu zenye unasikiaga zina like ina kumislead, sasa ujue hiyo ni part yake, amejisemea yeye mwenyewe, so nawe jisemee part yako.
hapo oh, sasa uweke kwa perspective yako ama kwa view yako.
Yeah. Usichukue na yeye na perspective yake.
Yeah, sure.
Anyway guys, that's one we had for today. That's all we had for today. And manze, big up for you tuning up, and be with us as we upload more and more. Zingine and tutaanza kuleta sasa wasi tuna host wasee hivi hivi sasa kwa, lakini kutalingana na venye mtakuwa mmetupea subscription yetu.
Tuna host wasee hapo hivyo. And hapo hivi like msisahau goal yetu ni kufika 10K subscribers hapo hivi kwa YouTube. Subscribe, share, like. Pia mcomment, comments ni muhimu by that zinasaidianga. Na kama wewe unataka kukua kwa hii podcast, comment hapo hivi, reach out.
Yeah, ndo tutakuweka next kwa our next podcast. Na msisahau, as we said from the beginning, kuna ile nini yenye tulisema yenye mnataka tuongelelee, ukituwekea hapo hivyo haina ngori, tutaongelelea. So
Hata kama ni experience yako na
manzi yako
tutakuwa on
tutawaleta hapo hivi, wewe na manzi yako tupate experience yenu manzi.
experience yao, alafu unajua kuna experience ingine yenyewe pia wewe mwenyewe hutaki kuifeel kama kupatana nayo.
Kwa nini?
Kuna experience ingine wajua wasi wamekapitia huku nje by the. Anyway, topic for another day. See you. Bye.